Isaya 14 12 14, Luka Mtakatifu 16 14 15, Mathayo Mtakatifu 26 4, Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 14 hadi 16, Mithali 16 mstari wa 14 mpaka 15, Waefeso 4 mstari wa kwanza, Wakolosai 3 mstari wa 8. Nirudie kwa msaada wa wale waliokochelewa. Timotheo wa pili 3 mstari wa 9, Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Isaya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14, Luka Mtakatifu 16 14 mpaka 15, Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 14 mpaka 16, Mithali 16 mstari wa 14 na 15, Waefeso 4 mstari wa kwanza, Wakolosai 3 mstari wa 8. Jumbe unasema nguvu ya kiburi, nguvu ya kiburi. Kiburi ni mzizi wa dhambi, ni moja kati ya mzizi wa dhambi ambao unaiangusha kazi ya Mungu. Kiburi kinapoinuka kwa mtu, kiburi kinapoinuka kwa kanisa, kiburi kinapovamia mtu, kina tabia ya kuharibu yale yote mazuri, mipango mizuri, maono mazuri, kazi nzuri na kitu chochote kile ambacho kinaweza kufanyika kwa uzuri katika maisha ya wokovu na hata maisha ya kimwili. Nguvu hii ya kiburi inaweza ikaharibu mipango yote ambayo inawezekana ilikuwa ni mizuri. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie. Tunapojifunza kwa habari ya nguvu ya kiburi, nataka nikwambie kuna kiburi cha aina mbili. Nguvu hii inafanya kazi kwa aina mbili za kiburi. Kuna kiburi cha uzima na kuna kiburi cha ukaidi. Kiburi cha ukaidi ni katika hali ya mwili, lakini kiburi cha uzima ni katika ulimwengu wa roho, kujiinua katika kazi ya Mungu, kujiinua katika huduma, kujiinua na kujiona umefika, kumbe bado hujafika, kujipeleka viwango wakati hauko katika viwango hivyo. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie, kanisa la Mungu. Nimeona nguvu ya kiburi inavyofanya kazi. Nimeona nguvu ya kiburi inavyotesa na kuharibu. Nimeona nguvu ya kiburi inavyoshughulika katika kubomoa yale mazuri ambayo yamepandwa, katika kubomoa zile kazi nzuri ambazo watu walizianzisha. Ninaposema kiburi, kiburi kinafanya kazi katika sehemu mbili, katika maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya rohoni. Hatuwezi kuwa salama kiburi kikiingia kwenye maisha ya mwilini, kinaleta athari katika maisha ya rohoni pia. Kiburi kivamia maisha ya rohoni, kinaleta athari katika maisha ya mwili pia, kinaharibu pande zote. Ndio maana ni hatari sana, ndio maana ni mbaya sana. Hali hii na nguvu hii haikuanza hii leo. Tunajifunza la kupitia zamani hizo kwa watumishi waliotutangulia. Kisoma maandiko matakatifu katika Mithali, neno linasema Bwana hapendezwi na moyo wenye kiburi. Bwana anachukizwa na moyo uliojaa kiburi. Hapendezwi na moyo uliojaa kiburi. Ziko athari nyingi katika moyo uliojaa kiburi, na Bwana hapendezwi na moyo huu. Lakini Bwana anapendezwa na moyo wa watu wanyenyekevu. Bwana anapendezwa na moyo wa watu waliokubali kunyenyekea, wa watu walioshuka, Wakitamani siku moja kuinuliwa. Bwana mabwana Yesu Kristo asifiwe. Glory to God once again. Nguvu ya kiburi ni nguvu haribifu ambayo haitakiwi mpendwa, wala haipaswi uipe nafasi katika maisha yako ya ulimwengu wa mwili na katika maisha yako yajayo ambayo leo tunayandaa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe tena. Kiburi kikikuingia, wakati mwingine unaweza usijue kama umevamiwa na nguvu za kiburi. Tunajifunza kwa malaika mmoja ambaye alikuwa ni malaika ambaye alikuwa na kibali mbele za Mungu. Malaika huyu alikuwa anaitwa Lusifa. Najua unafahamu, lakini nataka tu nikufundishe kitu kupitia malaika huyu. Huduma yake ilikuwa ni kubwa sana. Alikuwa na kipawa cha uimbaji kikubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kuimba, mbingu inatikisika. Alikuwa akiimba, uwepo wa Mungu unashuka zaidi. Mungu anasikia furaha. Mungu anasikia kana kwamba kuna watu kuna malaika wanasifu sifa yenye maana. Lusifa alikuwa na kipawa hicho. Alikuwa akisifu, oh, mbingu inarudisha utukufu kwa mwenye utukufu. Lakini ilifika sehemu nguvu ya kiburi ikaingia ndani ya Lusifa. Ilivyoingia ndani ya Lusifa, hapo ndipo nguvu ya kiburi ilipoanza kufanya kazi. Nataka nikwambie, nguvu ya kiburi haikuwahi kumwacha mtu salama, aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Ikimkamata wote wanakuwa katika tabu na shida ya kupata kuingia kwenye maangamio. Nguvu ya kiburi ikamkamata Lusifa. Kama unavyojua, nguvu ya kiburi inaharibu na kupanda mapando ambayo ni mapando mabaya katikati ya mtu. Ikaanza kumwambia, watu wote hawa wanakusifu, malaika wote hawa wako nyuma yako, kweli unajua kuimba. Tazama ukiimba, ona ambavyo Mungu anajitwalia utukufu, moyo wa Mungu unafurahi sana. Wewe ni mtu mkubwa pengine kuliko hata Mungu mwenyewe. Wewe ni mtu mkubwa, usikubali kukaa katika hali hii. Mbona wengine wakiimba hakuna hali inatokea kama ya kwako? Wewe ni mtu mkubwa. Wewe unatakiwa uwe kama Mungu huyo ambaye watu wanamwabudu, ambaye nyinyi mnamwimbia. Hata wewe unatakiwa kuwa kama yeye. Nguvu ya kiburi ikaanza kutengeneza mapando kwa Lusifa. Mapando mabaya yakaingia. Lusifa akakubali mapando yaingie ndani ya moyo. Alivyokubali, sikia, yeye pamoja na kundi la watu ambao wanao viburi vikaingia ndani yao, wakamfuata nyuma na kumsupport. Maandiko yanasema, asijue ya kwamba nguvu ya kiburi yupo ambaye anaweza kuishi na watu wenye kiburi, yupo ambaye ni mkomesha viburi vya watu. Alipomsikia akasikia, akamwambia, wewe, mimi najua, tazama nitakushusha chini. Biblia inasema akashushwa chini, akanyang'anywa mamlaka aliyokuwa nayo. Lakini sababu iliyopelekea kubadilika kutoka kuwa Lusifa leo ni shetani ni nguvu ya kiburi, ni kiburi. Nimekwambia kiburi kinaweza kukuangamiza wewe ambaye unanisikia umeokoka na hata ambaye hajaokoka. Kiburi kikuingia hakikuachi salama. Nguvu hii ni hatari na ina nguvu kubwa ya kuharibu. Nilikuwa najifunza, nasoma neno la Mungu, najaribu kuangalia namna ambavyo kiburi kimeporomosha watu, kiburi kimeharibu watu, kiburi kimetenga watu mahusiano yao na Mungu. Watu walipoanza, nikawa naangalia mifano ya watumishi walioanza wakamaliza vyema, lakini nikajifunza kwa wengine ambao walianza hawakumaliza vizuri. Tatizo lilikuwa wapi? Nguvu ya uharibifu ya kiburi iliingia na kuharibia mapando mazuri. Walianza vizuri wakiwa safarini kuendelea mbele, kiburi kikaanza kuingia. Na hili ni tatizo wapendwa, hili ni tatizo kwa kanisa la leo, hili ni tatizo kwa wahubiri wa leo, hili ni tatizo kwa waimbaji wa leo ambao wanafika sehemu tayari mabega yanapanda. Watu wengi, sikia, watu wengi wamekuwa wakishindwa kwenda kupiga hatua kimafanikio kwa sababu ya kiburi. Nguvu ya kiburi ni nguvu ambayo ili uweze kuwa salama unamhitaji Yesu. Pasipo Yesu kuingia na kufanyika kuwa msaada wa maisha, hakuna mtu anaweza akashinda nguvu ya kiburi yeye mwenyewe. Haiwezekani, haiwezekani.
Mpaka uruhusu Yesu Kristo aingie afanyike msaada wa kukusaidia kuishinda nguvu hii, kwa sababu ni nguvu inayokufanya ujiamini kupita kiasi, ni nguvu inayokufanya usijihesabie haki kwenye hakuna, ni nguvu inayokufanya usome vifungu vya kukutia moyo na sio kukuonya tu. Lakini akiingia Yesu, wakati unasoma kifungu cha kukutia moyo, unasikia kingine kinakuonya kwamba bado hauko salama, bado hauko salama, bado siko salama, bado hatuko salama. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa la Mungu. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Mungu. Ni lazima tuhakikishe tunakataa na tunaishi maisha ya kutokuwa na kiburi. Wapendwa, kama ambavyo kiburi kilisababisha Lusifa akatoka mbinguni, leo akatupwa chini kabisa, akanyang'anywa mamlaka ya kuitwa malaika, leo anaitwa shetani. Utukufu ukaondoka juu yake, akaonekana hafai tena kuishi mbinguni. Ndivyo ambavyo hata wewe kiburi kikikuingia, sifa za kuitwa mtakatifu zinapotea, sifa za kuitwa mwana wa Mungu zinapotea. Nani anazipoteza? Mwenye mamlaka ya kukufanya watu wakuone mtakatifu, mwenye mamlaka ya kukufanya uitwe mtumishi wake, mwenye mamlaka ya kukufanya uendelee mbele, anakunyang'anya mamlaka hayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni somo ambalo unaweza usiseme amina na usielewe mpaka linaisha. Kiberiti anatembea mitaa miwili, anaenda mtaa wa tatu kutafuta duka. Wakasahau hilo ya kwamba ukarimu, uzuri, unyenyekevu walioanza nao ndio uliowapeleka huko, wakasahau. Lakini leo hakuna wateja, wanaenda kutafuta nyota isafishwe, eti kuna mtu anamroga bila kujua ni anajiroga yeye, na nguvu ya kiburi ndio imemroga. Maana mtu akiona kuna foleni, kuna maduka mengine ukienda unapanga foleni kama vile wote mnadaiwa kodi. Haleluya, haleluya. Unaenda dukani unapanga foleni, unapanga foleni. Asante baba, barikiwa sana. Unapanga foleni kana kwamba na maduka hapo jirani ni mengi. Jiulize, akili ya mwenzako unachanganya ya kwako, akili ya pasa unaongeza na yako. Kwa nini huwa mnaenda kwenye duka? Niwaulize, hata nyinyi si mna maduka? Kwa nini mnaenda kwa duka moja mnapanga foleni na wakati jirani tu kuna duka na bidhaa zipo, na inawezekana jirani anauza bei ndogo? Kuna mtu ni mnyenyekevu kwenye biashara, kuna mtu ana kauli za biashara, kuna mtu yuko chini, hata mtukane hakurudishi tusi. Anachotaka ni biashara yake iende viwango, anachotaka ni kufikia malengo aliyojiwekea, anachotaka ni kwenda utukufu hata utukufu. Lakini anakutana na mjinga mmoja ambaye alianza biashara wiki mbili alikaribisha wateja mpaka watu wakaanza kumjua. Mama nani, nenda pale kwa mama nani, ana ukarimu yule mama. Mama yule anajua kukaribisha watu. Ukienda kama ni mtoto anakupa na kapipi. Yaani nampenda, napenda kuchanga pale. Nenda tu, nenda pale, nenda. Na hakuna mkopo, wewe unashangaa ni keshi tu zinakuja. Ni keshi tu, ni keshi. Lakini mwisho wa siku unashangaa zinazokufuata ni habari za mikopo. Shida ni nini wapendwa? Shida wateja walipoongezeka, mapembe yakainuka. Ni nani anakaduka kama mimi Bwemba hili? Watu wote wananijua, watu wote wanajua duka langu, hapa ndio kuna bidhaa bora. Tena hapo unamjibu mteja, unasikia kiburi kinaingia, eh? Kiburi cha ukaidi kimeingia, kimekuvamia, kinaanza, nimekwambia kiburi kinaharibu, kinaanza kuharibu biashara. Maana kinajua hapa tukimshika hapa, tumemshika mpaka kanisani, kile kielele cha kutoa kimeisha, yaani kile cheo atakiachia tu. Haleluya! Kinakamata na wewe bila kujua, kuna nguvu ya kiburi inafanya kazi ndani yako bila kujua, unavimba. Nasema ni kweli, unajua mimi bila mimi kufungua duka hakuna mtu anaweza akafungua duka. Pengine ulikuwa nyumbani wewe ni simu, mbona leo umechelewa kufungua? Lakini una wiki ya pili hakuna anayekupigia simu umechelewa kufungua. Kuna tatizo mpendwa, kuna sehemu umekosea. Sio vizuri kusema umekosea wapi, lakini nataka nikwambie, rekebisha mahali umekosea. Inawezekana ni kwenye kauli za kuhudumia wateja wako, inawezekana ni kauli umebadilisha. Ulikuwa unaanza kwa salamu, sasa hivi unasema unataka nini? Lakini mwanzo ulianza karibu wateja, sasa hivi unataka Nauza 50,000, leo nauza 20,000, haiwezekani. Mwanzo watu walikuwa wanapanga foleni, leo hakuna. Kuna mtu ameniroga. Unaanza kutafuta wenye macho mekundu kama ndugu zetu, unaanza kuangalia ni mama gani mwenye umri aliwahi kukatisha kwenye duka lako. Na shetani alivyo mjinga, kilala usiku, kwa sababu mapando yaliyoko moyoni sio sawa, anakupekopia na kukupesi kwenye ndoto. Kilala tu unaona ni mama fulani, mama Robi, niache. Eti ameroga. Sio kuroga, kiburi kimeharibu mahusiano yako na wateja wako. Ni kiburi kimekamata ulimi wako, kujiinua tayari. Unafikiri wao ni wajinga? Wanaona. Kuna watu wanafikiri ukiwa na biashara mwenzako anafikiri yeye ndio mjinga. Wakati mwingine wewe ndio mjinga, pengine yeye huko unako alishatoka. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Mungu. Tukatae roho ya kiburi ili tuwe salama. Sio tu kwa wafanyabiashara. Kiburi kimeangamiza watu wengi. Kiburi kimeshusha wasomi. Kiburi kimeua wafalme. Kiburi kimeshangamiza waimbaji. Kiburi hata sisi wahubiri. Sasa hivi huwa wachungaji tuna bato la uongozi. Zamani nikasema vibaya. Nataka kuwa chini. Kiburi kinapandisha, kila mmoja anataka kuwa juu. Ndio maana hata Wakristo leo wakiokoka kwenye nyumba ya Mungu, kila mtu anataka cheo. Sio nyie, nimeongelea kanisa fulani. Kila mtu anataka, hakuna anayetaka kutumwa tumwa akafagie kanisa. Na yeye anataka awe na kamamlaka kake ndani ya kanisa. Kamamlaka, hata kama ni watu wawili watatu, lakini awe na kamamlaka. Angalau watu wamjue na yeye ni nani. Ndani ya jina lako nataka nione nguvu zako Bwana majeshi, usinipite leo. Today is my day. Leo ni siku yako. Bwana kukumbuke, Bwana kuguse, Bwana afuatilie jambo kupitia madhabahu, nguvu ya madhabahu ikashuke na kukugusa. Hitaji lako Bwana kalisikie wakati anapoondoa kiburi, wakati anapoondoa roho ya kuji. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, kila mapando yaliyosababishwa na roho za kiburi, Bwana anaziondoa, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa katika jina la Yesu. Bwana anaondoa roho za magonjwa yaliyoingia baada ya kutokusikia, yaliyoingia baada ya kukaidi amri za Mungu, yanaondoka katika jina la Yesu. Haya magonjwa achia, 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 achia katika jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila mapando mabaya yaachie kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu wa adui ulioletwa na
Na kwa siku moja na mimi nikawa nawaangalia watoto wangu. Sikiliza wanangu, nikawa nawaangalia, ni kwa nini hatuongezeki? Kaanza kuangalia mmoja baada ya mwingine. Sikuwa si maana nyinyi hamna viburi, lakini kuna hali fulani naiona si nzuri, wapendwa. Ukiwa na kiburi hata kwa huduma, hakuna mtu anatamani asali kweli, hakuna mtu anatamani asogee karibu na wewe. Na ndio maana wengine wamepachikwa majini, kama huyo ataenda mbinguni, na mimi mbingu ni ya kwangu. Yaani ni wewe. Hivi kumbe unasali. Hata mimi nilikutana na mtu mmoja, nilipogundua anasali nilishangaa kweli kweli. Yaani nilishangaa sana. Na uri.
Kiburi alichonacho ni kiburi cha ukaidi, lakini pia ni kiburi cha uzima. Lakini anapofika mbele za Mungu unaweza usijue namna anavyoabudu, namna anavyonyenyekea, lakini kumbe tayari kuna kiburi pale, anafanya maigizo.
Amen.
Bwana tusaidie tupone, kanisa la Mungu. Bwana tusaidie tupone. Kiburi kisikamate huduma yetu. Kiburi kisiingie ndani ya huduma yetu. Kiburi kisiingie kwa watoto wetu. Maana kiburi kimekwisha kukamata ndoa, hata ndoa. Yaani chenyewe ni asili, kimetoka kwa Ibilisi. Shetani yuko kazini, ameachilia kila sehemu. Leo mpaka watoto ambao wamezaliwa wana viburi. Ambia kunywa uji mtoto. Na kakikataa kamekataa. Ukiuliza kuna nini? Kiburi kinafanya kazi mpaka kwa vitoto. Wanandoa mlioko hapa nipungie mkono kama una ndoa. Asante.
Hebu mjaribu tena. Bwana awabariki.
Amen.
Ni somo ambalo unaweza ukaondoka hujanielewa, lakini namuomba Roho Mtakatifu dakika hizi za mwisho unielewe. Na kunielewa ni kuacha, kunielewa ni kutubu, sio kukubali halafu utubu. Ni kuacha. Wanandoa mpo? Mwanzo kabla ya kiburi tunaoana. Mtu mmoja akaniambia tunasindikizana popote. Bwana, tuliambiwa tutapelekana, tutakuwa pamoja mpaka kifo. Kiburi kikianza, na wewe unaweza usijue kama ni kiburi. Wale wanandoa mnisikie, unaweza usijue kama ni kiburi. Lakini ukweli ni kwamba mzizi wa dhambi uitwao kiburi ndio unafanya kazi. Ndio maana ukiingia ndani hakuna kucheka. Yaani wanandoa siku hizi ni serious, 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 serious. Ni kazi, kazi, hata muda ambao sio wa kazi, ni kazi. Lakini tatizo kubwa, kiburi kimetafuna mama, kiburi kimeshatafuna baba. Hakuna anayetaka kuwa chini, hakuna mnyenyekevu. Ila kwa sababu hizi nyumba, wanasema tundu la choo ni nzuri sana, liko kama nyumba safi mno, watakatifu, zina siri. Nyumba hizi zimefunika siri sana. Kuna vitu ambavyo pengine usingestahili kuviona kama ni mtu fulani anafanya. Lakini nashukuru Mungu ametutengenezea ufahamu fulani mzuri sana. Wanandoa ni washauri, mkiruhusu roho wa kiburi akiingia, kiburi kina nguvu ya kuharibu ule upendo ambao mwanzo ulikuweko. Hiyo msiseme amini, ni ngumu mno. Lakini nataka niwaambie ukweli ni kwamba kama tutaamua kunyenyekea, ile hali ya kumpeleka mwenzako bafuni na ingawaje anapajua itarudi. Amen. Ile hali ya kumwambia pole, ile mwenzako anaumwa, hata neno pole unaona aibu kumwambia, unaona alimstahili. Maana unaona kama unaidhulumu nafsi yako. Useme baba fulani, baba John, pole, hata kina hakuna. Nataka maji yako, kwani hujui mtungi wa maji unapokaa? Kachukue, angalia hapo pembeni kuna sabuni hapo pembeni. Lakini mwanzo upendo kabla kiburi akijakamata pesa, akijateki pesa. Baba, unajisikia uoge maji gani mama? Ya uvuguvugu baba, au unaona leo ni ya baridi? Ambia mimi naoga maji yote yote, nitajisuza na ya baridi, tamaliza nioge ya uvuguvugu. Haya sawa, haina shida. Unaenda na ndoo hizi. Watu wanafikiri ni watu wawili mnaenda kuoga, kumbe ni mtu huyu anaoga ya baridi afu anajisuza. Nafikiri anaacha hiyo ndoo. Akifa anatamani waende wote. Wanandoa, kiburi kimetafuna. Hakuna haja ya kuvaa virisi eti kukinga. Hakuna, ni kiburi tu kimefanya kazi. Kwani nikuulize leo, hivi ndivyo ulivyo unavyoishi hapo nyuma? Nikisema nitakosea, utaachwa. Punguza kiburi mama, utaachwa baba. Simon, unanisikia rafiki yangu? Tupunguze hata wanaume viburi. Mzizi wa dhambi usitafune maisha ya ndoa, maana athari zake zitapatikana mpaka kwa watoto. Lakini hii huwa inaasi sana wamama. Wamama ndio mbadilike sana. Haki sawa ni ya kijinga. Duniani hamna haki sawa. Wewe subiri ufike mbinguni. Yesu pekee ndo anatoa haki sawa. Yesu pekee ndo ana 50 wa 50, hata yeye mwenyewe hana. Ukifuatilia ndio unasema mwanaume ni kichwa cha familia. Sasa wewe unataka kuwa kichwa, pole sana, pole pole, hautawahi kuwa na wala hautakuwa. Lakini pia kiburi hiki kikiendelea kama ni kwenye familia, kinaleta mauti, kifo. Kifo ndio utapata. Ndoa yako itakufa, utabakia na historia. Niliwahi kuolewa. Msimuone mama huyo, alikuwa na mume mzuri sana. Msimuone baba huyo, alikuwa na mwanamke mzuri mno, ali mzuri mno. Kwa nini watu hawataki kukubaliana kwamba kuna roho na nguvu ya mzizi wa dhambi itwayo kiburi unafanya kazi? Wanachokifanya badala ya kutafuta kung'oa, wenyewe wanatafuta tu, wanaanza kutafuta maneno yale ya kufariji. Ilisemekana kwamba huyo mama alikuwa mgonjwa. Walipopima baada ya kuwa na watoto watatu, ikasemekana kwamba alionekana na chembe fulani za moyo.
Inasemekana, sio kusemekana. Kuna watu mizizi ilichipuka, kwa mume kiburi kikaingia, kwa mke kiburi kikaingia. Jamani, mimi ni sihubiri habari ya ndoa, nilikuwa tunawakumbusha. Naomba hata kwenye ndoa pia tumruhusu Roho wa Mungu, Roho wa unyenyekevu aingilie kati, ili uzidi kumwombea mwenzi wako asife haraka, ili uzidi kutamani muwe warithi wote wa mali zenu. Sio mama baba afe wewe urithi, wote muishi myafurahie. Lakini ni pale ambapo utaondoa roho ya kiburi na kumruhusu Yesu atengeneze maisha yako na kuruhusu Yesu atawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatawale, hatawale tu, mwachie Yesu atawale. Oh, hatawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, wache atawale. Akitawala Yesu maisha ya huduma, hakuna chembechembe za kiburi zitaonekana. Akitawala Yesu kwenye huduma, hata ukipata fedha hautainuka na kiburi. Wengine ni fedha zimewaondoa maisha yao ya asili mazuri yaliyokuwepo. Pesa tu, vijisenti fulani walipovipata, kiburi kikapita kwenye fedha. Leo ni watu wengine ukiwatazama unawapandisha, unawashusha, unashangaa, hivi kweli ndio yule aliyekuwa anajua kuomba? Mbona leo akiomba hasisikika na kwamba anaomba? Yako maombi mengine unapoomba hata Mungu mwenyewe anasikia ni kelele, lakini yapo maombi mengine ya watu wanyenyekevu wakiomba wanambariki Mungu, lakini pia wanabariki na wanadamu. Watu wanasikia nguvu ya kuendelea na wokovu, watu wanasikia kubarikiwa, watu wakiimba. Leo kuna watu wameanza wanaimba tunabarikiwa, lakini sasa hivi wakiimba tunasema jamani. Lakini mwanzo wa yote ni kuruhusu nguvu ya kiburi iharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14. Lakini pia dalili za watu ambao wana kiburi katika Timotheo wa pili,
Isaya ngapi?
Isaya 14. Dalili za watu wenye kiburi pia utamuona ni mtu wa kujipenda yeye mwenyewe
14.
na sio kumpenda Mungu. 12 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe ulioangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
kuliko nyota za Mungu,
Yes,
nami nitaketi juu ya mlima
nami nitaketi juu ya mlima huo
katika pande za mwisho wa kaskazini.
katika pande za mwisho wa kaskazini,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitapaa kupita vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye.
Nataka nifanane na yeye aliye juu. Habari ya shetani kuanguko lake tunaelezwa katika Isaya. Ilifika sehemu kama nilivyokuambia, akajiona sana. Kiburi kikiinuka utashushwa chini kwenye huduma ikiwa uko vizuri katika uimbaji. Kiburi kikiinuka utashushwa chini kwenye biashara. Kiburi kikiinuka utashushwa chini katika jamii ulionayo. Bwana tusaidie kanisa la Mungu. Kama kuna kitu unatakiwa ukatae ni kukubali nguvu ya kiburi kutawala. Waache wakuone hauna akili, waache wakuone ni mjinga, lakini kumbe sio mjinga. Unachokifanya unatafuta unyenyekevu zaidi, maana Bwana anawatafuta walio nyenyekevu.
Anasema atakayeshuka mimi Mungu ndio nitakayemwinua. Shuka chini ili Mungu akuinue. Akisema piga magoti tuombe, wewe usipige magoti, lala tuone. Ninakuhitaji leo. Wakati wengine wanajisheua, wewe shuka, mwambie Yesu, nifanye kama wewe upendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Simama, nataka nikuombee. Sauti hiyo hiyo inatosha DJ. Jesus. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako mchana wa leo, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Mungu. Mwambie Bwana unakuja mbele zake, akomeshe kiburi ulicho nacho. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza kutusaidia, unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza kutuokoa Yesu, kutuponya na magonjwa, unaweza, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Mfalme wa wafalme, unaweza Yesu, unaweza Yesu.
Huruma, safisha maisha ya kanisa lako, safisha maisha ya huduma yetu sasa. Wote ambao wamenyenyekea na kutubu, Bwana uwasamehe, Bwana uwasafishe, Bwana uwaoshe tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe usiyeshindwa, wewe uliye mwema, asante kwa ajili ya yote, kwa utatu wa mwanao Yesu tumeomba, tumeamini. Kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Sema amen. Tanzania sema amen. Haleluya makutano. Bwana mabwana akubariki sana. Karibu kiongozi wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Naamini kama umeachilia moyo wako haujaondoka kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini.